Wananchi wamekuwa na attention kubwa sana na kuweza kuona kwamba ni nafasi pekee sana ya kusubiri uteuzi ambao baada tu ya ule utenguzi ambao umeweza kufanywa na kiongozi Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuwatengua viongozi kama Nape Nnauye kwenye idara ya mawasiliano lakini pia na teknolojia, lakini nisimsahau J Makamba, mtoto ambaye pia ameweza kulirithi jina. Yani viongozi hao wote tayari walikuwa na wadhifa mkubwa sana wa kuwa na ushawishi kutokea kwa wazazi wao, yani huku Moses Nnauye, lakini pia huku kwa baba yake Makamba ambaye pia alikuwa ni profesa mkubwa sana wa uandishi kwa zile hoja ambazo zilikuwa zikiendeshwa baina ya viongozi tofauti tofauti. Lakini katika uteuzi ambao umekuwa ukisubiriwa sana ni kuweza kuona kwamba je, hii replacement inaelekea wapi? Yani replacement ya kuweza kumtoa Nape Nnauye kwenye idara kama hiyo, manake watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuangalia ama kusubiri mkeka unaendaje na utakuwaje, ama taarifa tulionayo, manake uteuzi mpya wa Singasinga unaenda kwa kiongozi gani? Je, ni Nape Nnauye ama ni J Makamba, January Makamba, viongozi ambao kwa sasa hivi wamekuwa katika tafrija ambayo kwa sasa hivi wananchi wengi wamekuwa wakiwazungumzia kwa kila mmoja anavyoona. Lakini pia ningetamani sana na ushauri ambao ungekuwa ni wa msingi ndani ya hili ambalo limekuwa likiendelea, manake unamzungumziaje ikipatikana nafasi ya kuweza kumzungumzia kiongozi Nape Nnauye, ukiwa kama wewe unayezidi kunisikiliza, manake unamzungumziaje na vipi kuhusu swala zima la utenguzi ambao umeweza kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini pia the same Nape Nnauye na January Makamba wote kwa ujumla unawazungumziaje na unawaweka katika fungu gani ambalo kwa sasa hivi wamekuwa tu, yani ukisikia wako benchi baada ya kuweza kupigwa utenguzi, yani hapo wewe kama wewe unahisi ni nini kiweze kufanyika baina ya hawa viongozi?